Kunakosa nabii. Mama Nuru kuya hapa. Mama Nuru kuya hapa. Mama Nuru, we ni muwira we na mwirwa. Ndio tutatembea kwa utaratibu huu. Ndio Namve. Nani alibaloga? Ndio Pastor Jean-Luc fika hapa. Tutaongozwa kwa tenzi ya rohoni ya kutuingiza katika maombi na tutaombea nchi ya Kongo. Mungu ameapa atatupa amani. Pastor Jean-Luc atafika hapa kuweza kutuingiza katika wimbo wa tenzi. Mama Elena iko wapi? Elena Biruga, karibu mama. Mama Tumaini, karibu. Ndio wetu wa Debora hawa wa kanisa la Kasenga. Bwana asifiwe sana. Tutaombea na hawa wamama wawili kisha kumaliza wimbo. Mama Matumaini naye ataanza, Mama Elena ataendelea na mchungaji atamaliza kwa maombi. Mama Matumaini anaomba rehema kwa ajili ya nchi ya Kongo, sisi kanisa na nchi ya Kongo. Ile tu ndiyo huduma atafanya. Na Mama Elena ataanza hatua ya kwanza kuweza kuombea sisi kanisa ya kwamba Mungu alitumie kanisa kwa kubadilisha nchi ya Kongo. Kiswahili changu ni maskini zaidi sur le plan moral. Mambo ya mesa iko chini sana katika nchi yetu, corruption na mambo mengine, na inakuwa na madhara mingi kwa nchi yetu. Ataombea ile kwanza sisi kanisa, Mungu atugeuze ili kuwe tayari kuitwa kama vile mitume wa kwanza, ya kwamba muangalie wale ambao wamefanya nini kwa Matendo ya Mitume, eh? Wale ambao wamegeuza ulimwengu. Ni vile waliambia Apolo na watu wake wakati alifika Athene kuhubiri Injili, na walijua kufika yake pale ilitikisa kwa jinsi ya roho mwingine kanisa ambao tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Mungu atupatie ile saveur ili ya kwamba tuwe chumvi kwa nchi yetu. Na mimi nitamaliza, hatutabirudia hapo. Makuhani, wakati tutaanza kuomba, ninyi mtaangalia ngambo za milima. Tuko na komanda wa jeshi letu hapa, na yua kama watu wanajivuruga mkusikia maordre vitu vinaharibika. Makuhani mtaomba mkinyosha mikono ikiangalia huko milimani, huko kaskazini, Na sisi wenye kuomba tutaangalia kusini huko.
Wakupewa sifa, wakupewa sifa, utukufu wewe Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu wastahili. Haleluya. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu wastahili heshima. Mungu mwenye nguvu juu ya nchi ya Kongo wastahili. Haleluya.
Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi.
Baba uliye katika mbingu za juu, tunaanguka kifudifudi chini ya miguu yako. Wana wako wako hapa, wapendwa wako wako hapa. Wewe unatujua zaidi ya jinsi tunavyojifahamu. Yesu uliye katika mbingu za juu, Baba mfalme wa amani, Baba makimbilio yetu, jina lako lipande juu rasabadamu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaanguka kwako, utusamehe, usamehe nchi ya Kongo, tumekukosea. Yesu, wewe unajua yale makosa yetu. Asaigabaganda. Yesu Tata wokuri, utukejerere Yesu. Baba we, tunaomba rehema, uanze kwanza kwa President de la Republique Baba, ushuke kwa majeshi yetu, uingie kwa kanisa, wana wako vijana, wamama, watoto, watumishi, rasaga rite ai haisababa. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kusamehe isipokuwa wewe tu. Ulikubali saba, ulikubali kuteswa kwa msalaba, ukaaibika. Baba, ukasema yote yamekwisha. Baba, ukamsamehe hata na yule mnyang'anyi kwa msalaba, na sisi tunaanguka Baba, utuoshe haireko asaibaganda, utuoshe, ututakase, takasa nchi yetu, takasa viongozi, takasa kanisa. Oh, rabasha. Baba, hakuna mwingine tunaweza kukimbilia ambaye anaweza kusafisha dhambi isipokuwa wewe tu Baba. Yeah, Baba we yo data utukejere kejerera kiugo ke Kongo, kejerera abakozi bawe, kejerera ba ututakase kwa damu yako. Tunangoja, tunajua ya kwamba tayari umetusamehe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haisabagandara iteko haireko haisaibagonde shandra great. Sifa ni zako. Asante maana umetusamehe. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, kanisa liko wima, kanisa linasimama asubuhi ya leo. Kanisa unalijua Ulikubali mwili wako kuvunjwa, ulikubali damu yako kumwangika, ni kwa ajili ya kanisa. Baba uliye juu, Baba uliye juu, macho yako yako hapa kuliangalia kanisa asubuhi ya leo, namna gani limejisogeza mbele zako.
Mungu, Mungu wa Karume, Mungu wa Luka, Mungu wa Mlisho, Mungu wa Kilwi, Mungu wa Rubanuka, Mungu uliyechagua Kasenga, udongo huu, ardhi hii. Mungu, Mungu, Mungu wa wamisionari, tunatangaza amani katika nchi hii tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo. Yale masimba ya nchi ya maziwa makuu tunafunga kanywa zao katika jina la Yesu Kristo. Kama wakati wa Danieli, kama wakati wa Daudi, tunavunja nguvu za mashujaa wenye kutaabisha nchi za maziwa makuu katika jina la Yesu Kristo. Wawe chini kama Goliath. Jiwe la Daudi, jiwe la Daudi, Yesu jiwe kuu, teketeza, teketeza majeshi adui ya nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Hii bendera Mungu aliye hai tunaipandisha isiwe tena fedheha ya nchi ya Kongo, bali iwe utukufu wa nchi ya Kongo kwa mipaka yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Mungu mkubwa, wewe Mungu wa ajabu.
Lisimame kama wakati wa Elisha,
Haleluya.
bila kujali uoga wa Gehazi. Tunakushukuru sababu wewe ni Mungu mwema. Wewe si mwanadamu ili ukaseme uongo.
Ndio. Haleluya.
Asante kwa sababu uko Mungu mzuri.
Asante.
Hatukupapasi wewe, maana tunakujua.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Tunakujua wewe Bwana wa majeshi,
Amen.
ndilo jina lako.
Amen.
Nchi hii inue jina lako kama ulivyonena wewe.
Ndio.
Asante Wakongomani wote ambao wanaishi nje, kwa wale ambao umewachagua uwafanye wa misionari ili we mwanga wa taifa la Kongo katika mataifa mengine yasiyokujua wewe. Uamshe, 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 uamshe.
Amen.
Bwana wetu unayejibu maombi yetu, unayesikia.
Tunakushukuru wewe. Asante kwa kutangaza amani Kongo. Asante kwa kutumia wanajeshi wa nchi hii kwa nguvu.
Ndio.
Acha utukuzwe kwa hawa katika jeshi letu, unawainua katika kazi yako, wakikuimbia bila kujali jinsi walivyo, wakikuheshimu wewe, wafanye mwanga katika arme ya Kongo, wafanye kuwa mwali wa moto mahali pote wanapopita, wakiwa katika kazi yao kulinda mipaka ya nchi yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Umoja wao asianguke, ninaitangaza katika jina la Yesu Kristo, isipokuwa kama ni Akani. Wakani wa nchi hii wenye kusaliti nchi hii uwatembelee. Asante. Strategy mkubwa ni wewe. Tunasema asante kwako, kwa maana tena umekubali heshima ya bendera ya nchi ya Kongo na kutangaza amani katika nchi yetu. Asante kwa sababu uko mwaminifu. Unasema tuombe hivyo kwa imani, nayo imani ni mkono. Tumeamini kupokea. Tunakutukuza wewe na tunasema asante, maana ahadi zako zinasimama na umekubali kuzitimiza kwetu leo Kasenga, ili Baba atukuzwe katika Mwana aliye Bwana wetu Yesu Kristo, mwombezi wetu.
Amen.
Amen. Amen.
Tutarudi kuketi, vyombo virudishwe, na tutaomba maombi ya shukrani. Tutamsikia Pastor Blaise akiomba akishukuru Mungu kwa amani ya nchi.